La kwanza sisi tulisema kwamba haturidhiki na composition, muundo wenyewe wa tume yenyewe, na haturidhiki pia na hadidu rejea ambazo zimetolewa, na lakini pia tulikuwa haturidhishwi na mwenendo wa serikali kwa matamko yake yaliyokuwa yakitolewa baada ya tume ile kuwa imeundwa. Utaona kwamba hata Mheshimiwa Rais mwenyewe, Rais Samia Suluhu Hassan, kadiri alivyokuwa anaendelea kufafanua na kutoa msimamo wa serikali kuhusiana na mauaji ya Oktoba 29, utaona ni kana kwamba tume ile tayari ilikuwa imekwisha elekezwa kazi ya kufanya na serikali. Kwa hiyo kwa ujumla wake ripoti ilivyotoka ni vile vile ambavyo sisi tulitarajia. Kwa hiyo ninaloweza kusema kwa ujumla wake, ripoti ile hatujaridhika nayo, lakini imekuja kadiri ambavyo tulitarajia. Hilo ndo naloweza kulisema.
Ninyi mlitarajia vipi?
Sisi tulitarajia moja, tume ile itakuwa ni tume ya kuja kuwasafisha watu ambao wamefanya makosa makubwa ya kuvunja haki za binadamu, hasa haki ya kuishi kwa kuua mamia kwa mamia ya Watanzania. Sisi hatukudhani kwamba tume ile itakuja kueleza ukweli halisi kwa ukamilifu wake. Hili ndilo ambalo tulitarajia, na ndio utaona kwamba maeneo yote ambayo yanahusu uwajibikaji wa serikali, tume imekuwa ama imekaa kimya ama inapunguza ukweli halisi wa jambo lile. Kwa mfano, tume imesema kwamba moja ya vyanzo na vichocheo vya machafuko haya ni masuala ya utekaji, imetolea mfano. Lakini ilipoeleza visababishi vya utekaji, inaeleza habari ya mapenzi, inaeleza sababu ya madeni, inaeleza kwamba pia wako ambao tunakimbia mikono ya kisheria na kadhalika. Lakini tume imeshindwa kujibu suala la msingi sana kwa watu waliopotea na waliotekwa ambao wana mafungamano na siasa, kwa maana ya wanasiasa waandamizi wa upinzani pamoja na wale wa Chama cha Mapinduzi pamoja na wanaharakati hawa ambao tunawafahamu kama wanasiasa na wanaharakati. Hawa nao wamepotezwa na mapenzi. Unataka kuniambia kwamba hatunaye Polepole leo kwa sababu ya mapenzi? Hatunaye Deus Soka leo kutoka Chadema kwa sababu ya mapenzi? Kwamba Mdude Nyagali hatuko naye leo kwa sababu ana madeni? Kwa hiyo kuna sababu moja ambayo tume imekwepa, ambayo ni kusema kuwa vyombo vya dola navyo vinanyoshewa vidole na wanaharakati na wachambuzi wa mambo kwamba na vyenyewe vinahusika. Na hili litaondoka mpaka pale uchunguzi huru utapofanyika kuona visa hivi vya kutekwa kwa watu na kupotea vinasababishwa nini. Sasa huu ni mfano mmoja tu, lakini unaweza ukaona maeneo mengine. Mathalan, tumeambiwa idadi ambayo sasa itakuwa ndio idadi rasmi ya watu ambao wameuawa, lakini tume imekwepa kutueleza waliuawa na nani. Inaeleza tu kwamba kuna watu wameuawa kwa risasi, kuna watu wameuawa kwa vitu vyenye ncha kali, lakini haituelezi nani amesababisha. Lakini tume imesema kwamba ilipata nafasi ya kukutana na viongozi waandamizi wa jeshi la polisi. Imeshindwa kuwauliza hata watueleze polisi wenyewe wanasemaje, ni idadi gani wanaikubali wao kama jeshi la polisi ya Watanzania waliouawa kutokana na risasi, pengine wakiwa katika operation zao za kudhibiti swala hili. Haya ni baadhi ya matobo ambayo unayaona kwenye taarifa ile. Mwanzo unaonesha kwamba hakuna nia ya dhati ya kuwajibisha watu. Nia ya dhati ingeonekana kwenye ripoti yenyewe. Tulikuwa na fursa muhimu sana ya kihistoria ya kujenga mwanzo mpya, na hauwezi kujenga mwanzo mpya, huwezi kujenga maridhiano kwa kukwepa ukweli. Lazima kwanza ukubali ukweli. Ndio maana sisi tulisema hata jina lenyewe hili la kuita tume hii kwamba ni tume ya kuchunguza vurugu, ni kana kwamba inakubali kwamba kilichotokea ni vurugu. Ungetarajia nini sasa? Walioiunda tume kwa maana ya Rais wa Jamhuri ya Muungano amesema hii ni tume ya kuchunguza vurugu. Unatarajia kwamba ingesema zile sio vurugu, yale ni maandamano. Kwa hiyo matatizo yalianzia hapo. Nchini Afrika ya Kusini tunakumbuka tume za namna hii Za kujenga jamii mpya. Hii tunaikumbuka ile tume mashuhuri ya Askofu Desmond Tutu iliitwa Tume ya Ukweli na Maridhiano, Truth and Reconciliation Commission. Kwa hiyo kosa lilianza kuanzia kwenye jina lenyewe. Kwa hiyo wameukwepa ukweli fulani. Sisi hatuna shida ya kibinafsi dhidi ya mjumbe yoyote. Ukitazama Jaji Othman Chande, ni kweli kwamba yeye ni jaji anaheshimika kitaifa na kimataifa, na ukitazama wengine wao waliomo katika tume ile ni watu ambao wamefanya sana katika muhimili wa kiutawala au vyombo vya ulinzi na usalama, ama wanasiasa na wengine wenye sifa za kimataifa. Hilo halina ubishani. Tunachosema sisi, kutokana na background yao ya kazi, hivi kuna mamlaka juu ya kukandamiza haki za binadamu kama jeshi la polisi? Unatarajia kupata nini kutoka kwa waziri mstaafu wa ulinzi wa Tanzania? Hapa nazungumzia Mheshimiwa Tax. Unatarajia kupata nini kutokana na background ya kazi yake? Kwa sababu kama jeshi la wananchi la Tanzania litanyoshewa kidole na yeye ni sehemu ya maamuzi yalopita ya jeshi la wananchi la Tanzania, huwezi kupata chochote. Kwa hiyo unaweza ukawa kiweledi, Dr. Tax akawa ni mtu mwenye weledi, lakini background yake ya kazi inambana. Mzee wetu Ombeni Sefue anaheshimika katika muhimili wa kiutendaji wa Tanzania, lakini unajua utawala wa umma umeharibika sana. Utumishi wa umma Tanzania umekuwa highly politicized, umefanywa kuwa kama ni muhimili mwingine wa kisiasa. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa hawa mabureaucrats, watumishi wa umma waandamizi, nao wamejiona kama ni sehemu ya kutii maelekezo ya kisiasa. Kwa hiyo ukitazama ile composition ambayo ndio nasema tulikuwa na fursa ya kipekee, rais angeweza kuchanganya wajumbe kutoka katika mikondo mbalimbali ili kuhakikisha anatengeneza uwiano. Uwiano ulikosekana. Kwa mfano, nani pale anawakilisha sauti ya viongozi wa dini wanaoheshimika hapa Tanzania? Angeweza kupata mjumbe fulani kutoka katika viongozi, maaskofu, mashekh wanaoheshimika. Kwa mfano, mimi ningemuona mule mtu kama Ponda Issa Ponda kutoka kwa Waislamu, au ningemuona hapa Padri Kitima kutoka kwa upande wa makanisa, ama kwa maaskofu wengine wanaoheshimika. Tukasimamia ukweli, tukawa ukweli wa nafsi yetu. Mimi nadhani iwapo patakuwa na uchunguzi huru, matokeo yatakuwa ya tofauti kabisa kabisa. Kama hapa mwanzo tulijikwaa, tunaamini huko tunakokwenda tutadondoka kabisa. Kwa hiyo kwanza, kama tunautaka ukweli, sisi wenyewe tujitafakari katika nafsi zetu, tunautaka ukweli? Tunautaka huo ukweli? Maana yake ukweli sio wa kuuimba mdomoni tu, ukweli ni wa kuutekeleza kwa vitendo. Kwa hiyo kama tutaendelea kuunda kwa mtindo huu, hatuwezi kuupata ukweli. Mimi nadhani tume hii ingekuwa imefanyiwa maboresho ya msingi tangu inaundwa na nia ya dhati ingekuwepo, ukweli ungeweza kupatikana. Na ndio maana sisi tunasema ukweli hujapatikana, na ndio maana katika tamko letu rasmi tulilolitoa tumezungumza mambo matatu tu, nitayataja kwa ufupi. La kwanza, msimamo wa ACT Wazalendo ni kwamba hatujaridhishwa kabisa na ripoti ya tume ya Jaji Chande. Huo ndio msimamo wa kwanza, na msingi wa msimamo huo ni kwamba imeukwepa ukweli, haijajibu maswali muhimu. Kwa nini kuna vitendo vya utekaji vimetawala kwa wanasiasa na wanaharakati? Wanaharakati na wanasiasa hawawezi wakajiteka kwa ajili ya mapenzi dunia mzima, sio kwa sababu ya madeni.
Ninyi mnaamini nini? Ninyi mnaamini nini?
Sisi tunaamini mwanasiasa anapotekwa, nyuma yake ziko sababu za kisiasa. Wako watu wanakuwa hawaridhiki na mwenendo wa mwanasiasa fulani. Wako watu wanakuwa hawafurahii na matamshi na misimamo ya mwanasiasa fulani. Haiwezekani trend hiwe mwanasiasa kutamka jambo fulani lisiloipendeza dola, alafu labda akaonywa hadharani, labda na wanasiasa wa chama tawala ama na vyombo vinavyosimamia masuala ya sheria, alafu akawa hajasikiliza onyo lile, baadaye ukafuata mfululizo wa yeye kukamatwa mara kwa mara na polisi. Hapa nazungumzia watu kama akina Deus Soka, nazungumzia watu kama akina Mdude Nyagali. Tulikuwa tunaiona trendi kwamba wamekuwa wakosoaji wakubwa, Alafu baadaye unaona wanakuwa katika misuguano mikubwa na vyombo vya ulinzi na usalama. Hapa namzungumzia mtu kama Polepole, yeye hakukamatwa kwa sababu ilikuwa haijulikani yuko Tanzania ama yuko Cuba ama yuko wapi, lakini tayari ilikuwa hotuba zake, misimamo yake ilikuwa imeleta mvutano mkubwa na wanasiasa kutoka chama kinachotawala CCM. Alafu baadaye wanapotea. Hivi ni nani atakubali simulizi ya kwamba hawa akina Polepole, akina Soka, kwamba hawa akina Mdude wamepotea kutokana na mapenzi au wamepotea kutokana na madeni? Hapana. Kwa hili swali tume imelikwepa na msimamo wetu sisi kwa sababu ya kukwepa huku sisi hatulikubali lile, lakini msimamo wetu, nukta ya pili, sisi tulitarajia haya, tumesema tuliyatarajia. Ndio maana tangu mwanzoni tumesema msimamo wetu hatuitambui tume ile, tunajitenga nayo, hatujakwenda kuwasilisha wala kuhojiwa na tume ile kama chama na kwa hiyo hiki kilichotokea tulikitarajia. Msimamo wetu wa tatu ni kwamba tuko pamoja na familia zilizopotezwa wapendwa wao. Ripoti imekimbilia kwenye matokeo, yani mapendekezo ya masuala ambayo yanapaswa kufanyiwa kazi ya kuboresha mifumo, katiba mpya, tume huru ya uchaguzi iundwe sasa kwa mujibu wa sheria, masuala ya kupendekezwa kwa mapendekezo ya tume ya haki jinai. Haya katika sura ya nje unaweza ukadhani ni mambo mazuri sana, lakini kama hayajajengwa kwenye msingi wa ukweli yanakuwa kama ni ghorofa la barafu au la karata. Ile la karata ikipita upepo tu hivi kidogo linadondoka, na ile la barafu jua kidogo litayeyuka. Kwa hiyo kwanza lazima tujenge msingi madhubuti kwa kusema ukweli. Kwa hiyo haya mambo haya ya katiba mpya, tume huru ya uchaguzi, maboresho ya mfumo wa haki jinai ni mambo mazuri, hakuna anayepinga, ni mambo mazuri. Lakini uzuri huu ukijengwa kwenye msingi mbovu, maana yake huwezi kupata kile ambacho unakitaka. Nitakupa mfano tu. Kuna kuwa na nia ya dhati na kuna kuwa na utekelezaji wa hiyo nia. Sisi kwenye uchaguzi, ukisoma sheria zetu zinasema mawakala waapishwe, waingie kwenye vituo, wasibugudhiwe, himo kwenye taratibu. Lakini ukienda kwenye uchaguzi kwa vitendo haitekelezwi, mawakala wanabugudhiwa kinyume na sheria. Kwa hiyo mkituona sisi tunahangaika kujenga msingi wa kweli, tunajua kama hakuna msingi wa kweli, haya mambo ya katiba mpya, tume huru ya uchaguzi na maboresho ya mfumo wa haki jinai hayatotekelezwa kwa ukweli. Tunausema nusu ukweli, tunapindisha mambo. Sharti la pili la kwenda pamoja hatuko nalo. Leo hii tunazungumza kwenda kuanza maridhiano. Tundu Lissu yuko ndani, kiongozi wa Chadema. Unawezaje kwenda kwenye maridhiano katika mazingira hayo? Wako pia viongozi kadhaa wana kesi za kisiasa. Unakwendaje kwenye maridhiano katika mazingira kama hayo? Leo hii ukitazama kwa wenye kuchunguza, utaona kanisa Katoliki lipo katika mara kwa mara mivutano na serikali. Kwa maoni yangu mimi kama mchambuzi nazungumzia hapo kwa jicho la kichambuzi, unakwendaje kwenye maridhiano katika mazingira kama haya? Leo hii tunavyozungumza, wako mashekh kwa miaka zaidi ya 20 wana kesi ndani za ugaidi, za uhujumu uchumi, wako ndani. Unakwendaje kwenye maridhiano katika namna hiyo?